Idris Kitaa, hii ni wiki nzuri sana kwa wanamuziki na watangazaji pia.
Mm. Mm. Mm.
Tumeona kwa Diva ambaye Ijumaa ndio ilikuwa tamati ya shughuli yake.
Mm.
Yuko Zanzibar sasa hivi, yuko honeymoon.
Yuko honeymoon. Mm.
Sasa nataka nikwambie Snura Mushi naye kashafunga pingu za maisha.
Snura sikaolewa na ule nani?
Kaolewa na Minu Calypto yule.
Chekbob eh.
Sio Chekibobu kwako wewe.
Ah, hujaelewa, hujui maana ya Chekbob Dida. Chekbob maana yake ni kijana anayejipenda.
Chekibobu ni kijana anayejipenda eh? Na wewe ni Chekibobu pia.
Ile Chekbob, yeah.
Na wewe Chekibobu basi.
No doubt.
Sasa basi kaolewa na Chekibobu wake.
Ndio.
Umenielewa eh? Kijana yule, watu comment zinapita pale, oh bibi na mjukuu, aviwahusu.
Mm.
Mwacheni Snura ameingia kwenye ndoa yake. Kama huyo mnamuona yeye alikuwa kwake bibi, sasa hivi amemuoa sasa.
Alafu
Angewatafuta vijana wenzie.
Dida kinachocha niwaambie kitu kimoja, sio ni ulimbukeni wa Watanzania wengi au ni ulimbukeni wa sisi vijana au kutumia mitandao isivyokuwa rasmi. Umenielewa vizuri Dida? Yaani kuna mtu unaamini kwamba yule kamzidi umri sawa, lakini kwenye Snura mpaka wanakuja kufunga ndoa na yule Minu. Interview yao ya kwanza tuliofanyia mimi na wewe Dida, unakumbuka?
Ndio.
Tuliofanyia interview yao ya kwanza. Wale sasa hivi mpaka wanafunga ndoa wamekaa kwenye uchumba miaka mitano, miaka minne, miaka minne, umenielewa vizuri?
Ni wapo. Mitano, minne, okay.
Leo wamekuja, Snura kapita kwa wazee wenzie wangapi?
Kawaona wababa wangapi wafunga tai huko? Walovaa vitenge ndugu yangu na mapajama wako wapi?
Yule Minu kawashinda wazee wangapi ambao nyinyi mnawataka?
Ndio maana yake.
Mwisho wa siku mapenzi ni mapenzi.
Kwa hiyo mtu umchagulii mtu penzi lake.
Yeah.
Kwa hiyo kama nyinyi mnamuona Minu ni mdogo kwa Snura, mwenyewe anakuambia anamuona kama yeye mkubwa mwenzie kwa sababu ya vile ambavyo anamuongoza kwenye familia.
Anamuona kama mkubwa mwenzie. Alafu sasa wale watoto Dida,
Wanampenda baba yao.
unajua anamuhitaji sasa. Si unajuaga nyinyi mkiwa single mother watoto wanatuita anko, anko, lakini sasa hivi watoto wametoka kwenye anko.
Anko
Ogopa mtoto ametoka kwenye anko anakuita daddy.
Anakuita baba. Daddy, daddy.
Minu analipa ada. Kuna ule
Namuona nyie kijana lakini analipa ada.
analipa ada na anakwambia yeye, mnamuona kijana ule, yeye analipa nini?
Ada.
Analipa ada za watoto ambao sio wa kwake, ni watoto wa nani? Wa mke.
Na yeye mwenyewe kazaa naye mtoto mmoja, kwao wana watoto watatu.
Kaza naye mtoto mmoja, watoto watatu. Huyo baba mwingine kapotelea huko Dodoma, chako ni chako. Sinasema si alikuja Snura hapa akasema mwenyewe.
Jamani na.
Dida, unampata mwanaume ambaye ana take responsibility mpaka Samira na isi I have a daddy. You understand? Unampata wapi katika dunia hii? Ndio unakuja unaangukia katika mabwana kama HD.
Sasa shirika kukosea nini?
Bahati mbaya tu nimetaja jina lake. Nisamee ndugu yangu. Unakuja unaangukia kwa wanaume tofauti. Jamani, mapenzi yanaangukia sehemu yoyote.